Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Awali ya yote namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyotufikisha jioni ya leo na kuweza kutekeleza ibada ya swala ya maghrib. Allah tabaraka wa taala aipokee swala yetu na iweke katika mizani zetu njema. Bado tunaendelea na darasa yetu ya fiqh, fiqh ya Imam Shafi radhiyallahu anhu. Jana tulisoma salatu janaza, swala ya jeneza, tukaimaliza, tukaanza na azaka. Tulisoma sehemu ndogo ya zaka, kwa hiyo tutaanza zaka leo. Qala almuallifu rahimahullah wa rahimana jamia, azaka, zaka kwa maana ya zaka. Sin suali, mazaka, zaka ni nini au zaka ni kitu gani? Jim jawabu anasema hiya ikhraju miqdari min mali makhsusi. Anasema zaka ni kutoa kiwango katika mali mahsusi, ni kutoa kiwango cha mali mahsusi, sio kila mali. Kuna mali maalumu ambazo sheria imeweka lazima zitolewe zaka. Wadafuhu lilasnafi thamania, na kuzitoa na kuzipeleka katika makundi nane, au man wujida minhum, kama hayakupatikana yote nane, basi kundi lolote litakalopatikana hiyo zaka watapewa. Na zaka imewekwa ili kama sio kuondosha kabisa umaskini, iweze kuupunguza. Kama umaskini haukuondoka kabisa, lakini ipunguze ile hali ngumu za watu. Ndio lengo la zaka. Na zaka imewekwa tu baada ya swala ni zaka, kuonyesha kwamba kama unavyoona umuhimu wa kuswali na umuhimu wa kutoa zaka huko pale pale. Atakayeswali alafu asitoe zaka na uwezo wa kutoa zaka anao, na ikawa anaishi kwenye serikali ya Kiislamu, atalazimishwa kutoa zaka kwa sababu sio fungu lake. Na mtu akijificha, Mwenyezi Mungu amempa alafu akaficha, Allah tabaraka wa taala anasema walladhina yaknizuna dhahaba walfidda wala yunfikunaha fi sabilillah, na wale waliojilimbikizia dhahabu na fedha alafu wasizitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, hiyo dhahabu na fedha Mwenyezi Mungu atabadilisha iwe ni pasi ambayo watapigwa usoni, mgongoni, kisha watupe katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah.
Lakini vile vile tunakumbuka katika utawala wa Abubakar Siddiq, yapo makabila yaliyokataa kutoa zaka, na Abubakari akachukua maamuzi ya kuwapiga vita. Lakini hii iwe ni serikali ya Kiislamu, sio kikundi miongoni mwa vikundi. Kwa hiyo akawapiga vita, vita kabisa vya kuuana, jeshi linakwenda kuwapiga watu wanaokataa kutoa zaka. Sin man humul asnafu thamania, hayo makundi manane ni yepi ambayo yanastahili kupokea zaka? Jimu anasema humul madhkuruna fil Qur'an, ni wale waliotajwa katika Qur'ani, biqaulihi ta'ala, pale Allah tabaraka wa taala aliposema innama sadaqatu lilfuqara, hakika si vingine zaka ni kwa ajili ya mafakiri. Zaka ni kwa ajili ya mafakiri, yani zaka wanapewa watu mafakiri. Na fakiri ni mtu ambaye anapata robo tu ya mahitaji yake, huyo anaitwa fakiri. Yaani mtu matumizi yake ni shilingi 10,000, lakini yeye akihangaika anapata 3,000. Huyo anaitwa fakiri kwa sababu hata nusu ya mahitaji yake hana. Huyu anaitwa fakiri. Kwa hiyo innama sadaqatu lilfuqara, hakika zaka watapewa na kupokea mafakiri, wal masakin, na maskini. Maskini ni yule ambaye anapata lakini kipato chake hakikidhi mahitaji yake, ni kama fakiri, lakini fakiri aswa halan, yeye anakuwa na hali ngumu zaidi. Maskini anapata kuanzia nusu ya mahitaji yake, yaani yeye anatakiwa apate shilingi 10,000 ndio imtoshe kwenye matumizi yake, lakini anapata 5,000, 6,000, 7,000, anacheza hapo. 10,000 ile ya mahitaji yake hapati. Huyu anaitwa maskini, hata kama anafanya kazi, hata kama anafanya kazi na mshahara anapata, hii haimuondoi kwenye kuwa maskini. Si Mwenyezi Mungu anasema katika kisa cha Khidhiri na Musa, kisa cha Khidhiri na Musa, Mwenyezi Mungu anasema nini? Akizungumzia lile jahazi ambalo alilotoboa Khidhiri, sawa. Amma safinatu fakana limasakin ya'maluna fil bahr, ama lile jahazi lilikuwa ni la maskini ambao wanafanya kazi baharini. Maskini sio eti lazima asiwe na kazi. Maskini anaweza kuwa na kazi lakini kipato cha ile kazi anachokipata hakimtoshi, bado atakuwa ni maskini. Usije ukasema wewe bwana una kazi unapata mshahara. Na anaweza kuwa anapata mshahara kweli, lakini je, unakidhi mahitaji yake? Haukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo huyu anakuwa ni maskini, anakuwa ni maskini. Kwa hiyo maskini ana fadhali ya hali kuliko fakiri. Fakiri anaweza kuwa na kazi yenyewe hana.
Apite aokote makopo akapime ndo ale, apite akute kibarua ndo afanye ndo ale hivi. Sasa sheria ya Kiislamu haitaki kuona abnaul muslimin, vijana wa Kiislamu wakipita na kuzurura na kuhangaika bila kuwa na kazi ya kufanya au bila kuwa na mahitaji yao maalum. Kwa hiyo imewekwa zaka ili mradi kila mmoja katika hawa aweze kujiinua kimaisha, na mtu anapewa kutokana na ujuzi wake. Mtu anapewa kutokana na ujuzi wake. Wewe kama ni fundi seremala unaletewa zaka, unaambiwa haya bwana, wewe ni fundi seremala, sawa, mbao hizi hapa, mashine hizi hapa, sijui ghasia gani hizi hapa, vurugu gani, yani yale mahitaji yote unayotaka kwenye kazi yako unapewa. Sawa, frame sijui godown la kuwekea mizigo yako na unakodiwa, labda kama ni mwaka unalipiwa kabisa mwaka mzima, unaambiwa haya, shughulika sasa. Kwa kila mtu anapewa kutokana na fani yake. Lakini kuna watu sheria itawapa hela ya kula tu, yaani mtu ataenda Baitul Mali achukue matumizi yake ya kila siku. Hawa ni wale ambao la yatakasabun likibari umrihim au limaradhihim au liajzihim, kwa sababu ya umri mkubwa, yani mtu tena hawezi kufanya kazi, au ni mtu hana ujuzi, yani wataalamu wamemjaribu, wamempa mara ya kwanza kaharibu, wamempa mara ya pili kaharibu, wamempa mara ya tatu kaharibu, hawezi mipangilio, hawezi kusimamia, hawezi kufanya nini. Sasa huyu Baitul Mali namwandikia tu, bana, huyu mtu kwa kawaida na familia yake wanakula 20,000 kwa siku. Basi unaweza wewe ukaandikiwa pesa ya mwaka mzima, unakwenda Baitul Mali unachukua pesa ya mwaka mzima au miezi sita, vile atakavyokuwa yule kiongozi wa dini anavyoona kwamba ni sawa kufanya, anakuandikia, anakusainia, unaenda Baitul Mali unachukua matumizi pale. Kwa hiyo wazee wanakuwa kwenye nchi zetu wanaita pension, eh? Wanaita pension. Sasa kwenye Uislamu wamechukua tu huku. Sasa Uislamu ndio umeanza. Uislamu ndio umeanza. Uislamu umewapa pension hata wazee ambao sio Waislamu, lakini walikuwa wanakaa kwenye dola ya Kiislamu na walikuwa wanalipa kodi, kwa sababu mtu anayekaa kwenye dola ya Kiislamu si Muislamu analipa kodi. Siku moja Omar kawakuta wale wanaokusanya zaka, wanaokusanya kodi kwa wasiokuwa Waislamu, wameenda kwa mzee wa Kiyahudi. Mzee huyu akasema, mimi sina kitu siku hizi, sina biashara, siwezi kufanya chochote. Akamwambia utatoa hela. Omar kawakuta, akamwambia mnasemaje? Anasema huyu bwana hataki kutoa pesa ya kodi. Akasema huyu si mzee. Akasema huyu sio atoe, huyu apewe. Myahudi. Situishachukua zake zikatumika, Sasa hivi anatakiwa yeye apewe. Si tumeelewa? Kwa hiyo innama sadaqatu lilfuqara, hakika zaka wanapewa mafakiri, wal masakin, na maskini, wal amilina alaiha, na wale wanaofanya kazi ya kukusanya hiyo zaka, nao wana fungu lao. Yani wale wafanyakazi ambao watakuwa wameteuliwa kwa utaalamu wao Wao ndio wakusanye zaka na kuzigawa. Hawa vile vile wana fungu la zaka, wala amilina alaiha. Sasa hawa wala amilina alaiha hawatazamu yao kwamba huyu mtu ni maskini au sio maskini, ni fakiri au sio fakiri. Huyu analipwa kutokana na kazi aliyofanya. Kwa hiyo hata kama ni mtu ana kipato lakini kafanya kazi ya kukusanya zaka na kugawa, kateuliwa na kiongozi, sio aliyojitolea. Aliyejitolea kukusanya zaka na kuzigawa, huyu hapewi. Wanaopewa ni wale ambao wameteuliwa na kiongozi wa Kiislamu wa nchi hiyo. Hawa watapewa. Hawa watapewa. Nasikia baridi? Njoo hapa mbele kabisa. Khalfani nzima hii isiwe kwa ile kule. Kaa hapo hapo utaomba mpaka feni. Kwa hiyo wala amilina alaiha, haijalishi kwamba wanacho kipato au hawana. Yeye mwenyewe amue kwamba mimi sitaki kuchukua, lakini sheria imempa fungu. Walmuallafatu qulubuhum, na watu wenye imani dhaifu. Mtu anaweza kuwa kasilimu kaingia katika Uislamu, hana kitu, katengwa na jamaa zake na ndugu zake, hawamsaidii tena. Sawa. Sasa sheria inaona kwamba huyu kumbakisha na hali hii anaweza akaritadi huyu. Kwa hiyo anapewa fungu la zaka ili ajiimarishe imani yake, aone kwamba kaja kwenye dini sahihi, imani yake ifanye nini? Ikomae, aone na yeye ana ndugu zake wanaweza kumsaidia. Walmuallafatu qulubuhum. Sawa? Hiyo ni aina ya kwanza ya muallafatu qulubuhum. Wanaweza kuwa ni Waislamu, walikokaa ni wanyonge, sio hawana kitu, wametengwa na jamaa zao. Hawa watapewa ili kuimarisha imani zao. Lakini vile vile walmuallafatu qulubuhum wanaweza kuwa si Waislamu, lakini tunatarajia kwa kuwapa zaka itawavuta kuingia katika nini? Kuingia katika Uislamu. Kuna watu wakipewa wanaingia kwenye Uislamu. Kwa hiyo wale ambao hakimu na kiongozi wa serikali ya Kiislamu ataona kuwapa kwao kutakuwa ni sababu ya kuingia katika Uislamu, basi wale watapewa zaka katika fungu la mualafatu qulubuhum. Wote hao wanaitwa mualafatu qulubuhum. Lakini vile vile wanaweza akapewa zaka kwa sifu hii ya mualafatu qulubuhum, viongozi wakubwa ambao sio Waislamu, chini yao kuna Waislamu, yani katika maeneo wanaoishi kuna Waislamu. Tunawapa hawa viongozi wakubwa zaka ili wale Waislamu ambao wako chini yao wasipate nini? Madhara. Yani wanapewa, lakini ni kinga kwa wale Waislamu ambao wako chini yao. Wanapewa katika hili fungu la mualafatu qulubuhum. Lakini wanaweza akapewa wengine mualafatu qulubuhum, kama nilivyosema mwanzo, kwa kutarajia wao kusilimu. Wale viongozi wakisilimu, chini yao kuna watu wengi sana, nao watasilimu kwa kusilimu wale viongozi.
Nao watapewa, tukitarajia kwamba tunawavuta waje kwenye Uislamu ili wale wanaowafuata wao wasilimu pamoja nao. Wakishaona kiongozi wao kasilimu, na wao wanasilimu. Wote hao wanaingia katika muallafatu qulubuhum. Kwa hiyo hili ni kundi kubwa sana. Hili kundi kiongozi wa serikali ya Kiislamu wa area hiyo, yeye ndio ataona kwamba hili kundi lipo au halipo. Mashia katika moja wanayomchukia Omar ni hili kundi la muallafatu qulubuhum. Wanasema Omar amefuta aya. Wakati wa utawala Abubakar walikuja muallafatu qulubuhum ambao si Waislamu. Abubakar ndio mtawala. Abubakar akawaandikia kiwango cha kwenda kuchukua Baitul Mali, akawaandikia katia saini, nendeni Baitul Mali mkachukue. Hawajafika Baitul Mali wakakutana na Omar njiani. Omar akauliza, mnaenda wapi? Akasema sisi tunaenda Baitul Mali, khalifa ametuandikia tukachukue zaka. Akamwambia naomba hiyo barua. Wakampa ile barua. Alipochukua ile barua Omar akaisoma akaichana. Akasema tokeni, hakuna kwenda kuchukua chochote. Wale mabwana wakageuza njia mpaka kwa Abubakar. Wakafika wanamuuliza Abubakar, Abubakar, wewe ndio khalifa au Omar? Angalia swali la mtego. Wewe ndio khalifa au Omar ndio khalifa? Akamwambia mimi ndio khalifa, lakini Omar ni mimi na mimi ni Omar, lakini mimi ni Abubakari na yule ni Omar. Kasema hayo kwa sababu gani? Kasema mimi ni Omar na Omar ni Abubakari, lakini mimi ni Abubakari na yule ni Omar. Yaani katika maamuzi mimi na Omar maamuzi yetu ni yani moja tu. Atakaloamua Abubakar au atakaloamua Omar na mimi nimeliamua. Isipokuwa kama binadamu mimi ni Abubakar na yule ni Omar. Akasema hivyo tumekuuliza kwa sababu wewe umetuandikia hapa twende tukachukue zaka Baitul Mal. Tumekutana na Omar njiani, kachukua barua yako kachana katufukuza. Akasema sawa, hakuna neno. Mara Abubakar Omar anaingia, anawaambia nyinyi tulikuwa tunawapa zaka wakati huo kwa sababu tulikuwa tunawaogopa. Sasa hivi nyinyi ndio mnatuogopa sisi. Hakuna kukupeni, hakuna kukupa zakatu katika mualafa qulubu. Kwa hiyo Mashia wakasema sasa, huyo Omar hiki kipengele mbona kakizuia kisifanye kazi? Kuzuia kipengele kufanya kazi sio kufuta kipengele. Ikija wakati wake wa kufanya kazi itafanya nini? Itafanya kazi. Kwani sisi aya zote za Qur'ani tunazifanyia kazi kwa wakati mmoja? Sawa. Aya inayotaka tuswali swala ya Isha itafanya kazi wakati ule ambao swala ya Isha imefanya nini? Imeingia. Aya inayotuambia tufunge Ramadhani, tutafunga wakati wote, itafanya kazi wakati Ramadhani imefanya nini? Sasa hii aya wakati huu inataka ifanyiwe kazi. Sasa haya ni masuala ya kiutawala. Utawala unaangalia maslahi na mafsada. Sawa? Wafirikabi, na watumwa.
Wafiriqabi, na watumwa. Watumwa wanagombolewa, pesa inatoka Baitul Mali ya zaka, wanatengewa fungu maalum la kukomboa watumwa, kwa sababu sheria ya Kiislamu haikubaliani na utumwa. Sheria ilikuwa inaweka kila aina ya njia ya kumaliza utumwa. Kwa hiyo ikaweka fungu maalum kwamba kukiwa na watumwa pahala Waislamu au mateka wa vita, basi linatengwa fungu maalum kwenda kuwagomboa. Kwa hiyo wanagombolewa mateka na wanagombolewa vile vile watumwa. Walgharimina, na wenye madeni. Wenye madeni nao wanawekewa fungu maalum katika serikali ya Kiislamu. Na tukasema hapa jana, wenye madeni kuna aina mbili. Kuna mtu amebeba madeni ya watu. Nilisema jana, mtu kafika pahala ni mahakamani, watu wamesomewa kesi au watu wanadaiwa, huyu toa shilingi kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa, mkipoteza muda ndani au kifungo miaka 10. Kwa hiyo kapita pale mtu ana uwezo akazilipa zile zote zile, akawalipia Waislamu. Huyu ataandika akifika Baitul Mal, ili ni deni amegharimu, limemgharimu yeye, kwa hiyo anarudishiwa ile pesa yake aliyotoa. Au ni mtu alikopa kwa matumizi ya dharura ya kila siku, yaani mtu nyumbani kwake hakuna chakula, hana mavazi, hana kodi ya nyumba, kakopa na yuko kwenye serikali ya Kiislamu, uwezo wa kulipa hana. Serikali itatoa pesa iende ikafanye nini? Ikamlipie deni. Sawa? Lakini haitokulipia deni la starehe. Sisi tumeelewana? Yaani wewe uitie serikali deni, useme mimi nimechoka kula ubwabwa, sasa nimeenda kwa dada wa Kisomali pale nakula chipsi, kwa hiyo nadaiwa. Haiwezekani. Au unadaiwa deni kwa sababu ulitaka kwenda Dubai kwenda kutembea, lakini unadaiwa. Hii huwezi kulipiwa. Unalipiwa yale mambo ya msingi: chakula, mavazi, nyumba, maradhi, sawa, masomo ya watoto, rusumu, nini, ada. Ada zitalipwa kama una madeni. Sisi tunaelewana? Walgharimina, na watu wenye madeni. Sawa? Kama ni nchi zenye joto kali sana, umeenda kukopa AC, kwa sababu huwezi kula, hauwezi, maisha yaendelee humo ndani bila kuwa na AC, na wewe uwezo wa kulipa una, itachukuliwa Baitul Mali ilipwe. Kama unaishi kwenye baridi sana, unatakiwa kikoleza joto, ukaenda kukopa ili maisha yaendelee, ukashindwa kulipa, na ni serikali ya Kiislamu, Baitul Mali itatoa zaka kuja kukulipia ili deni. Sasa haya yote ni mazuri ya Uislamu haya, lakini watu hawayajui. Watu hawayajui. Wa fi sabilillahi, na wanajeshi wa jeshi la Kiislamu, wanajeshi wa jeshi la Kiislamu, wanajeshi walioorodheshwa kwamba hawa ni wanajeshi, sio wale waliojitolea, wale walioorodheshwa kwamba hawa ni wanajeshi. Kama vile nchi zinakuwa na wanajeshi, na serikali ya Kiislamu vile vile inakuwa na wanajeshi. Wale wanajeshi wale wanapewa zaka ili kujiandaa Na nini? Na vita. Ili kujiandaa kwenda kupigana. Kama serikali ya Kiislamu inakuwa na jeshi. Hakuna serikali duniani isiyokuwa na jeshi, hakuna. Serikali yoyote ili iweze nidhamu yake kwenda lazima iwe na jeshi. Lazima iwe na jeshi. Sasa hawa wanajeshi wanapewa zaka. Lakini katika mlango huu wa fisabilillahi, wanafunzi wanaosoma masomo ya sheria ya Kiislamu wanapewa, kwa sababu huwezi kuwa na mwanajeshi mjinga ataenda kufanya mambo ya hovyo. Kwa hiyo ili awe mwanajeshi lazima asome. Kwa hiyo Baitul Mali itamsomesha kupitia zaka, ili awe mwanajeshi ambaye anajua sheria, anajua sheria imemkataza asimuue nani. Sheria imemkataza mwanajeshi wa Kiislamu asiue mwanamke wala mtoto, sawa, wala padri wala askofu ambaye yuko kwenye nyumba yake ya ibada, hata kama mnapigana vibaya sana, lakini huwezi kumuua padri au askofu au mtu yoyote wa dini yuko kwenye nyumba yake ya ibada, ni haramu kumuua. Yeye hashiriki vita, yeye yuko amejitenga kabisa, ni haramu kumuua. Sasa kama utapata wanajeshi ambao hawana elimu, watafanya uharibifu. Hairuhusiwi kukata miti, kubomoa majumba, hairuhusiwi katika sheria. Kwa hiyo mtu hawezi kuyajua haya mpaka awe amesoma. Kwa hiyo fi sabilillahi, kuwasomesha vijana wa Kiislamu vyuo vikuu vya Kiislamu inatolewa zakatul fitri, zaka ambayo ni zaka ya lazima, wanaenda kulipiwa, wanaendelea na masomo yao. Wabni sabili, na msafiri anaitwa ibnu sabili, mtoto wa njia. Yani huyu yeye njia, njia na yeye, yeye njia, njia na yeye. Najua usafiri wa zamani ulikuwa ni usafiri wa wanyama au tembee kwa miguu, sawa. Kwa hiyo njia inakuwa nyembamba ile. Ibnu sabili anaitwa mtoto wa njia, msafiri. Msafiri sio kila msafiri anapewa zaka. Msafiri aliyekatikiwa na safari, kwa sababu pesa yake ya matumizi na masurufu imekwisha, sawa. Ima kakutana na maharamia hapo katikati wakampora pesa yake, au kapoteza, au anakokwenda mbali kiasi alichobeba akimfikishi kule anakotakiwa kwenda. Huyu anaitwa Ibnu Sabili, msafiri, atapewa katika zaka Baitul Mali. Kwa hiyo haya ni makundi manane ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameorodhesha katika watu wanaostahiki kupokea zaka. Nilikuwa namsikia shekhe wangu siku moja anasema tathmini iliyofanywa kwamba kama matajiri wale wa Khaliji tu, wa Arabuni tu, wakitoa zakatul fitri, zaka yao ikatolewa, zaka wakaitoa ile zaka, wale matajiri wale wa Khaliji tu, hakuna Muislamu duniani atakayebaki na shida. Yaani wataorodheshwa wote wanaotaka kusoma mpaka mavyuo vikuu mpaka wapate PhD, wote watapewa hela, maskini yote watapewa mitaji, na bado itabaki pesa nyingi ambayo hakuna kuchukua. Hakuna kuchukua.
Hatusemi hao wa ndani, wale kule tu, na pesa bado itabaki asilimia kadhaa, kutakuwa hakuna mtu wa kuichukua hiyo pesa. Watu wote watakuwa wametosheka. Mwenye asiyekuwa na nyumba kapata, ambaye hajaoa kaoa, anayetaka kwenda kusoma kasoma, mwenye mgonjwa atalipiwa, kila kitu kitafanyika, na bado masurufu ya zaka yataendelea kubaki. Lakini hakuna anayetaka kutoa. Hilo ndio tatizo. Hakuna anayetaka au hakuna mipango mizuri iliyowekwa ili watu watoe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Shekhe anasema si man humu fuqara, mafakiri ni wakina nani? Anasema jim humul ladhina la mala lahum wala kasaba yakfi hajatihim daruriya. Anasema humul ladhina ni mafakiri ni wale ambao la mala lahum, hawana mali ya aina yoyote, wala kasba, wala chumo la aina yoyote, yakfi hajatihim, linalotosha shida zao, adharuriya, shida za msingi. Shida kusikia dharuria maanake shida zile za lazima, kula, kunywa, mavazi, malazi. Sawa? Anasema humul ladhina la mala lahum, ni mafakiri ni wale ambao hawana mali wala kasba, wala hawana chumo, yakfi hajatihim, chumo ambalo linatosheleza mahitaji yao, adharuria ya msingi. Huyu anaitwa fakiri. Sin mahuni humul masakin, maskini ni akina nani? Anasema humul ladhina lahum malu, ni wale ambao wao wanayo mali, au kasbu, au wanalo chumo fulani wanalotegemea, walakin la yakfi hajatihim, lakini pamoja mali wanayo na chumo wanalo, wanaweza kuwa na kazi, lakini vyote havitoshelezi mahitaji yake, adharuria ya msingi. Sisi tunaelewana? Anasema maskini humul ladhina lahum malun, maskini ni wale ambao mali wanayo au kasbu, au wanayo kazi, walakin, lakini la yakfi hajatihim, mali na kazi walionayo hazitoshelezi matumizi yao ya msingi, haitoshelezi. Sin man humul amiluna alaiha, ni akina nani wanaofanyia kazi zaka? Jimu anasema humul ladhina yajmauna zaka, ni wale ambao kazi yao ni kukusanya zaka, wayukasimunaha, na kuigawa, ala al-asnafi thamania, juu ya makundi hayo manane tuliyokwisha wataja, au man wujida minhum, au wowote watakaokutwa na sifa za makundi manane. Sasa hawa wanaokusanya na kugawa, hawa ndio wanaitwa wala amilina alaiha, wanafanya kazi hapo. Sin man humul muallafatu qulubuhum, anasema ni akina nani wanaozoeshwa nyoyo zao, ambao nao wanastahili kupewa zaka. Jawabu anasema humul ladhina aslamu hadithan. Sheikh aweka shortcut tu, anasema ni wale waliosilimu hivi sasa, yani Uislamu wao uko karibu. Lakini mtu anaweza kuwa msilimu sasa hivi na sio mualafa. Sin man humul ladhina fi riqabi, anasema ni akina nani hao watumwa ambao wanaitwa fi riqabi? Jim anasema al-ariqau al-mukatabuna, anasema ni watumwa walioandikishwa. Al-ariqau al-mukatabuna Ni wale watumwa walioandikishwa. Mtumwa alioandikishwa ni upi? Yaani wewe umepata mtumwa, unamwambia mimi natamani kukuacha huru, lakini siwezi kukuacha huru mpaka utoe milioni 3. Ukitoa milioni 3 nimekuacha huru, tuandikishane hapa. Anaandikishwa yule. Kwa yule bwana toka asubuhi mpaka jioni anafanya vibarua kulipa hii milioni 3. Sasa huyu ambaye tayari ni mkataba, kisha andikiwa mkataba, sheria inamwambia lete huo mkataba wako. Unapelekwa Baitul Mal, anapewa kiwango kile, anapeleka kwa yule bwana aliyomwandikisha, anamwambia sasa, kuanzia sasa uko huru. Uko huru. Yule ambaye sio mkatab, ambaye hajaandikishwa, hii unabidi ukamnunue kama alivyokuwa anafanya Abubakari na wengine. Lakini akiwa ni mukatab inakuwa ni rahisi, kwa sababu hakuna majadiliano tena, ni kutoa pesa unapeleka, yeye anaachwa huru. Msin man humul gharimun, ni wepi wenye madeni? Anasema hum man alaihim duyun, ni wale ambao wameelemewa na madeni, la yastati'una qada'aha, na uwezo wa kuyalipa hawana. Mwenye deni ni yule ambaye juu yake kuna mzigo wa deni, lakini na uwezo wa kulipa hilo deni hana. Huyu atapewa zaka alipe hilo deni. Man humu alladhina fi sabilillah, ni nani hao fi sabilillah, wanajeshi hao? Anasema jim humul mujahiduna fi sabilillah tatawwan, ni hawa waliotoka kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu tatawwan, kwa kujitolea. Yani wao wamejitolea, sio wale ambao serikali inawalipa. Hawa ni tatawwan. Sawa? Serikali inaweza kuwa na jeshi, lakini inaenda kupigana na adui, jeshi halitoshi, lazima itafute raia wa kujitolea. Sasa hawa wanakuwa hawana maandalizi, kwa hiyo wanapewa katika zaka ili wanunue silaha, wanunue mavazi, kule wanakokwenda kuna baridi au kuna joto, chakula na ghasia zao, wanapewa hawa wanaunga msafara na jeshi, wanaenda kupigana mbele kwa mbele. Sin man hum abna'u sabil, wasafiri ni akina nani? Anasema humul musafiruna fi ghairi maasiya, ni wale wasafiri wanaosafiri sio kwenda kwenye maasi. Sawa. Walam yakun mahum malun, na hawana mali yakfihim, inaowatosha fi safarihim, katika safari yao, lakini sio safari ya maasiya. Yaani kama kundi la majambazi linatoka hapa linaenda Mwanza, wamefika Shinyanga, mafuta yameisha, kila kitu kimeisha, wanasema tunataka tuongezee hela na hakuna. Sawa. Au mtu anasafiri anataka kafanye maasi yoyote huko na mwanamke sio na nani, hela imemkatikia, huyu hapewi. Katika madhehebu ya Imam Shafi, mtu anayesafiri kwenda kwenye maasi hata ruhusa ya kufungua Ramadhani hana, kwa sababu kumfanya afungue ni kumwezesha akafanye maasi yake vizuri. Wanamnyima ule uwezekano wa yeye kwenda kule. Si tumeelewana? Kwa hiyo safari, lakini sio safari ya maasi. Iwe ni safari labda unakwenda kibiashara, unakwenda kuona wazazi, unaenda kusuluhisha watu, unaenda dawa, safari umekatikiwa, sawa, hapa utapewa. Lakini unafunga safari ya maasi, safari imekatika njiani, madhehebu ya Imam Shafi upewi kitu.
Na ufe tu na hiyo safari. Sin, maladhi tajibu fihi zaka, ni kitu gani ambacho kinatakiwa ndani yake kutolewa zaka? Yani kwa ufupi ni mali gani inayotakiwa kutolewa zaka? Sawa? Maladhi tajibu fihi zaka, ni aina gani ya mali ambayo inatakiwa itolewe zaka? Jim anasema tajibu fil mawashi. Kwanza zaka inalazimu kutolea wanyama hoa, wanyama wanaofugwa, almawashi. Sawa, atatafsiri huko mbele. Mawashi ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sawa. Leo watu wanafuga na jamusi. Jamusi ametiwa katika kundi la ng'ombe, buffalo wale, sio wanaita buffalo. Ha? Kuna nyati maji sasa hivi wanafugwa, kwa hiyo wametiwa kwenye kundi la ng'ombe. Atakuja kusema shehe wangu. Kwa hiyo mali ya kwanza inayotakiwa kutolewa zaka ni almawashi. Wafugaji mifugo yao wanatakiwa watolee zaka. Anayefuga ng'ombe atatoa zaka, anayefuga ngamia atatoa zaka, anayefuga mbuzi na kondoo atatoa zaka. Pili, anasema wa fi dhahabi wal fiddati, na mtu mwenye dhahabu na fedha. Tukisema fedha hapa sio hii noti. Fedha maana yake madini. Kama vile dhahabu, dhahabu si madini, na fedha ni nini? Ni madini. Kwa hiyo mtu akimiliki madini yanayoitwa dhahabu au akamiliki madini yanayoitwa fedha, haya itamlazimu atolee nini? Zaka. Sawa sawa sawa, madhurubun au ghairu madhurubin. Hizo dhahabu na fedha sawa sawa ziwe zimeshatengenezwa au hazijatengenezwa kitu. Sawa. Kama pesa za zamani kulikuwa na dinari na dirham. Dinari na dirham, moja ni ya fedha, moja ya dhahabu. Sisi tumeelewana? Moja ni fedha, moja ni dhahabu. Zamani kulikuwa hakuna hela za makaratasi. Kulikuwa hakuna hela za makaratasi, ilikuwa ni dhahabu ima ndio inatengenezwa gwangwala lile au fedha basi, na ilikuwa na uzito maalum. Yaani kama fedha ina uzito maalum na kama dhahabu nayo ina uzito maalum. Walikuwa wanatengeneza gwangwala lakini lenye uzito maalum. Kwa hiyo mtu akiwa na dirham kadhaa au dinari kadhaa, wanajua ana uzito fulani wa dhahabu au ana uzito fulani wa fedha. Si tunaelewana? Wengine hatujui kama hivi vitu vinapimwa. Wa fi zuru'i, na katika mazao ya shambani. Wa fi zuru'i, na mazao ya shambani nayo yanatolewa zaka. Wa fi thimari, na matunda nayo yanatolewa zaka. Kuna aina ya matunda ambayo yanatolewa zaka. Wa fi mali tijara, na mali za biashara nazo zinatolewa zaka.
Sin mal mawashi, wanyama ni akina nani wanaokusudiwa? Ni wanyama aina gani wanaokusudiwa? Si ndio alianza kuwataja bwana? Anasema jim hiya albaqaru ni ng'ombe, walghanamu na mbuzi, waljamusu nao buffalo, walibilu na ngamia. Wanyama maalum, sio kila aina ya wanyama. Sio unafuga kuku unasema nataka nitoe zaka. Kuku hawatolewi zaka, wala bata hawatolewi zaka, wala mbuni hawatolewi zaka. Si tunaelewana? Ndege hawatolewi zaka. Wanaotolewa zaka ni wanyama, na wanyama wenyewe ni aina tu ya wanyama. Wewe hata kama umefuga tembo 1000, tembo hawatolewi zaka. Umefuga simba, simba hawatolewi zaka. Umefuga swala, swala hawatolewi zaka. Sawa? Wanaotolewa zaka ni ng'ombe, hii albakaru ni ng'ombe, walghanamu na mbuzi pamoja na kondoo, waljamus. Sawa? Hawa jamusi sasa hivi wanapandikiza mbegu kutoka kwenye ng'ombe na jamusi anatoka mnyama fulani mkubwa hivi. Walibilu na ngamia. Kwa hiyo anayefuga ngamia atatoa zaka, anayefuga kondoo na mbuzi atatoa zaka, anayefuga ng'ombe atatoa zaka. Sin mashuruti zakati almawashi, ni zipi sharti zikitimia ndio utoe zaka ya wanyama? Sharti gani zikitimia ndio utoe zaka ya wanyama? Jimu anasema jawabu, an-niswabu wasaumu walhaulu. Masharti matatu. Sharti la kwanza an-niswabu, hao wanyama wafikie kiwango. Sawa? An-niswabu ni kiwango. Kiwango maana yake idadi. Sawa? Sharti la kwanza. Sharti la pili asaumu, wanyama hao wawe wanakula kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, yani wanakula majani sio ya kununua. Asaumu, yani kuna sehemu serikali imetenga au jiji limetenga au kijiji kimetenga, hiyo ni sehemu ya kuchungia, yani hawa wanakula majani ya Mwenyezi Mungu, yani we hugharamiki kununua. Asaumu, wawe wanakula wenyewe bila we kuwagharamia. Sawa. Walhaulu, na kuzungukwa na mwaka. Sasa hizi ni sharti zikitimia ndio unaanza kutoa zaka. Kwanza ni swabu, idadi. Kama ni wanyama kuwe na idadi iliyowekwa kisheria. Sawa. Pili, asaumu, hawa wanyama wale wenyewe, yani wale kwenye ardhi ambayo haimilikiwi na mtu. Mwenyezi Mungu haotesha majani, wanajilia wenyewe majani. Sawa. Tatu, kuzungukwa na mwaka, na hiyo inakuwa kwenye masuala ya zaka ya biashara. Zaka ya biashara ina mambo mawili: niswab, kufika kiwango, walhaulu, na kuzungukwa na mwaka. Ndio tumeelewana? Sheikh anasema sin man niswabu, kiwango ni kipi? Man niswabu, kiwango ni kipi? Anasema jim huwa almiqdaru almuayyan shar'an. Sawa?
Ni makadirio yaliyoainishwa na sheria, ndio inaitwa niswabu. Ni makadirio ambayo sheria imekadiria kwamba akifika hapa huyu anatakiwa atoe zaka, ndio inaitwa niswabu. Huwa almiqdaru, ni makadirio almuayyanu, yaliyowekwa wazi shar'an, na sheria. Huwa almiqdaru ni kiwango almuayyanu, kilichoainishwa shar'an, kisheria, sio unajitolea tu, ni kiwango maalumu kilichoainishwa na sheria ndio unatakiwa utoe. Sin masaumu, saumu ni kitu gani? Sharti la pili anasema jim, jawabu huwa aklul mawashi, ni kule kula wale wanyama, min ardhi, katika ardhi ambayo laisat bimilki li ahadi, sio milki ya mtu yoyote. Hiyo ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Wanyama wanajilia tu, hakuna anayesema kala kwenye shamba langu, sio sawa. Wale watu wa kule vijijini wanajua mambo haya. Hapa mjini ukifuga kesi, wanyama wanatakiwa wafungie, wanunulie chakula. Lakini vijijini watu wanajua, watu wakiamka, wapo wafugaji, wachungaji maalum wanaenda zao huko maporini, wanashinda huko, jioni wanarudi. Hakuna anayewauliza kwamba umelisha kwenye shamba, umelisha kwenye pori. Hii ndio inaitwa saumu. Huwa aklul mawashi, ni kule kula kwa wanyama, min ardhi, kutokana na ardhi, laisat bimilki ahadi, wanakula majani ambayo yako katika ardhi ambayo haimilikiwi na mtu yeyote. Hii ndio inaitwa saumu. Sin mal haulu, mwaka ni upi? Jimu anasema huwa mururu sanatin kamila, ni kupita mwaka mzima. Alhaulu ni kuhakikisha kwamba mwaka mzima umezunguka, ndio inaitwa haulu. Kwa hiyo hizo ni sharti tatu alikuwa anazifasiri. Sin mashurutu zakati dhahabi wal fidda, ni zipi sharti za kutoa zaka ya dhahabu, fedha na mali ya biashara? Sharti zipi zitimie ili mtu aweze kutoa zaka ya dhahabu, fedha na mali ya biashara? Jim anasema katika zile tatu mbili zinakuja hapa, aniswabu walhaulu. Fedha, dhahabu na mali ya biashara, kwanza ifikie kiwango na izungukwe na mwaka. Sisi tunaelewana? Kiwango cha dhahabu ni gramu 85. Hiki kiwango cha dhahabu kikifikia kiwango hiki utatoa zaka, na kiwango hiki hiki ndio kinaanza kupigiwa kwenye mali ya biashara. Yaani wewe kama una mali au una pesa benki au una mali za biashara, kiwango unachoanza kupiga ambacho utaanza kuhesabiwa kwamba unatakiwa utoe zaka ni kumiliki thamani inaweza kununua gramu 85 za dhahabu. Sawa? Kiwango hicho ukishakipigia mahesabu Kikakaa mwaka mzima hujagusa 100. Leo tarehe ngapi? 16. Mpaka 16 mwaka ujao, hiyo pesa iko pale pale. Sheria inakwambia sasa hapa sasa nyofoa kidogo utoe zaka. Nyofoa kidogo utoe zaka. Sawa. Sin mathimaru, matunda ni kitu gani? Matunda ni yepi yanayotolewa zaka? Anasema jim hiya tamru wa zabibu, matunda yanayotolewa zaka ni tende na zabibu. Sawa, tende na nini? Na zabibu. Kwa hiyo mathimaru ni yepi matunda yanayokusudiwa kutolewa zaka? Shekhe anasema jim hiya tamru wa zabibu, ni tende na nini? Na zabibu. Zabibu tunajua. Nani anajua zabibu? Ha? Zabibu inalimwa Dodoma. Ile inaitwa inab, haitwi zabibu. Itaitwa zabibu ikiwa mujaffaf, ikiwa imekaushwa. Sawa? Zabibu ile iko Kariakoo kule kavu ile, ambayo inashauriwa sana kuwapa watoto kwa sababu inahifadhi sana kumbukumbu, inafanya kumbukumbu iwepo. Kuna wengine wamepika wali wameweka na ile juu kidogo, ile ndio inaitwa zabibu, sio hizi zinazolimwa Dodoma. Anasema shehe wangu hizi zinaoza. Sasa kitu kinachooza kitolewi zaka. Sharti la kitu kinachotolewa zaka kikiwekwa kisioze. Sawa? Kwa hiyo tukisema zabibu usiende kutoa zile kule zile. Zabibu inayokusudiwa ni ile iliyokaushwa. Sin mazuru ni mazao gani yanayopaswa kutolewa zaka? Mazuru ni mazao gani yanayopaswa kutolewa zaka? Anasema jim hiya kullu ma yuqtatu bihi, ni kila mazao ambayo yukutatu bihi, ni chakula rasmi cha watu. Itategemea na huko mliko. Shekhe anasema kazari, kama vile mchele au mpunga, walqamhi na ngano. Sasa huyu shekhe ni Misri, yeye hawezi kutaja mahindi. Wa Misri unakula mchele na ngano, sisi tunaelewana. Kwa hiyo huku kwetu na mahindi mahindi yamo kwetu. Kwa hiyo hiya kullu ma yuqtatu bihi, ni kila aina ya chakula ambacho watu wamekiteua katika hiyo nchi au hiyo area kwamba hiki ni chakula. Sawa? Kaluruzi, kama vile mchele, walkamhi na ngano. Hiki kinaitwa sasa chakula. Hii inatolewa zaka. Hii inatolewa zaka. Lakini huwezi kutoa zaka ya viazi vya chips. Huwezi kutoa zaka ndizi. Ziwe vyovyote vile, zile ndizi zilizowekwa kwa ajili ya kupika, zilizowekwa kwa ajili ya matunda, huwezi kutoa. Sasa sio chakula rasmi. Sawa? Anasema si mashurutu zakati fi thimari wa zurua, Ni zipi sharti za kutoa zaka ya matunda na mazao? Anasema moja tu, an-nisabu fakat, ni kufika kiwango. Mazao na matunda hausubiri mwaka. Wa atu haqahu yauma hasadihi, mtatoa haki ya mazao na matunda wakati wa kuvuna. Wakati wa kufanya nini? Wakati wa kuvuna. Mazao yoyote yakivunwa tu kiwango kikafika, utaambiwa hapo hapo utoe zaka, haisubiri mwaka. Pamoja na matunda, tende pamoja na zabibu. Ukishavuna tu hapo hapo unatoa fungu la Mwenyezi Mungu, unapeleka sehemu husika, basi kwisha habari. Hii haisubiri kuzungukwa na mwaka. Sasa tuishie hapo, tuache huu muda wa dakika 8, kama kuna mtu ana swali aweze kuuliza.